Tunaingia moja kwa moja katika kipindi yetu ama ukipenda sinema yetu ambaye ndiye kwa jina ndiye Jungle Jail, na jamaa wetu ndiye aliye starring katika hall sinema ambaye anaitwa Esma, ndiye ambaye tunamuona pale akipigwa na vitu akirushiwa, polisi akiwa kando yake, polisi anakuwa kumwacha ni kwa watu moja ambayo inawasimamisha na jamaa anajipata rasmi katika makao yake. Asante sana maridadi puzi puzi kibisha title letu ndiye Jungle Jail. Jamaa ikiwa ni siku ya kwanza maridadi, jamaa anakuwa kufunguliwa pale magerezani ama pale jela, na jamaa anakuwa kuchungulia, anakaribishwa na marafiki. Kazi ilikuwa ni kugongeshwa hapa na pale, akiwa anaangaliwa mpaka kwa CCTV mpaka ungeshangaa walinzi wanamuangalia kivipi wakati jamaa anakuwa kupitia mateso. Jamaa mpaka anagongwa na mpira ya basketball. Jamaa ni mateso anakuwa kupokea. Ikiwa ni siku za mwanzo mwanzo katika makao yake ya kwanza, jamaa anaapa kulipiza kisasi, na ambapo tunakuja kumpata siku ya kwanza pale akipokea, yani dining hall, akipokea chakula ananyang'anywa chakula yote na jamaa ama majamaa wengine mpaka matunda inakuwa ya kuanguka. Anapatana na Goliath, na ambapo Goliath anachukua chakula yote ya pale gerezani na kumchapa ama kumgonga jamaa wetu Esma. Lakini usisahau Goliath wetu yuko na siri ama ako na siri kubwa na ambayo Esma anakuja kujua, na ambapo wakati ambapo anakuja kujua inakuja kumsaidia sana ama kumfanya akasaidika, na siri yake ni mende. Unapiga mahesabu, Goliath wetu anaogopa mende. Mende ndiyo siri kubwa ya kufanya ukaweza kumtawala Goliath, na wakati ambapo kila mtu anakuja kumuona Goliath akianguka, Esma anakuwa ama jamaa wetu anapata ile heshima. Jamaa wetu pale gerezani yeye ndiye anatawala ama yeye ndiye anakuwa mwenye kikosi, na wakati majamaa ambapo wanamuona wanapotea, Goliath akimuona Goliath anakuwa kutokwa na wazimu, kwa sababu siri yake kubwa ama siri yake ambayo iko kuu ni mende. Wakati ambapo anataka kuchapa yule mende anakuwa kujitokeza na jamaa ana abort mission. Jamaa wetu Esma ikiwa hapa basi ni siku kadhaa pale gerezani na Goliath akiwa anakaliwa mpaka Goliath anafungwa minyororo. Makusha. Jamaa wetu akiwa hapa basi anatawala nao Watu pale gerezani wakipotea na wakiwa kushikwa na uoga. Jamaa wetu Esma anapokea heshima vilivyo makusha. Pale gerezani kuna kuanga na dirty jobs, na ndio Esma anakuwa kutumia jamaa wetu Goliathu kufanya dirty job. Makusha, kwa sababu ameweza kutawala Goliathu, na Goliathu ukiwa umeweza kutawala pale kiongozi, Goliathu ndiyo kiongozi pale gerezani, na ndiye ambaye wakati ungependa ama ukitaka kutawala gerezani, yeye ndiye leader, na ambapo Goliathu anakuwa wa kutawala Esma, ndipo alipoweza kujua siri yake, lakini mwisho mwisho kitakuja kumlamba. Lakini kwa sasa ikiwa ni jambo mzuri kwa Esma kutawala Goliathu, mpaka tunamuona akikimbia katika mlimani wa volcano, bado jamaa wetu Esma akitawala, naye Goliathu akiwa anatawala na Esma. Esma pale gerezani anakuwa kama ndiye kiongozi na anaweza kuongoza gerezani, lakini haya yote ikiwa ni kama imagination. Jamaa wetu anajaribu kung'ang'ana, mwisho ikiwa ni mwisho mwisho jamaa wetu anagongwa. Asante sana kwa kujiangalilia kipindi chetu, ikiwa ni mwisho mwisho wa hili kipindi ama animation. Nawatakia kila la heri nikiwa hapa basi. Kwa majina naitwa DJ Robaa. Asante sana maridadi. Muwe na.